Wiki iliyopita nilikuwa pale Mabwepande, tulikuwa tuna shughuli na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia pale, lakini kaonana na mtendaji mmoja pale, tulikuwa tunazungumza tu, kaambia Mheshimiwa RC, mnazungumza masuala ya mapato, lakini mbona vyanzo ni vingi? Anasema kimoja ni vibali vya ujenzi tu. Huyo ni mtendaji. Anasema tukitoa vibali vya ujenzi kwanza vitasaidia miji yetu ipangwe vizuri, lakini na mapato tutapata. Vibali hivi havitoki. Huyo ni mtendaji. Ndio maana nikasema na matarajio makubwa sana nyie mna majibu ya kutufikisha tunapotaka kufika, iwapo mtaamua kufanya hivyo, na hamna sababu ya kutoamua kufanya hivyo. Na linaloonekana hampewi nafasi. Sisi hatuna utaratibu wa kuvuna ujuzi na uzoefu wenu ukatusaidia katika utendaji. Tuweke utaratibu muweze kutushauri, lakini na nyie msimamie. Ndio maana mimi napenda leo, mimi siko hapa kwa ajili ya kuwakaripia. Leo nawaambia tunatarajia nini kama mkoa, tusaidiane kuhakikisha tunafika tunapotaka kwenda, kwa sababu ndio matarajio ya wananchi. Lingine ambalo ningependa kugusia hapa, swala la usafi. Inasikitisha. Inasikitisha. Unaona mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wanakuja wanatoa taka kwenye eneo ambalo unalisimamia. Kwa sababu ukichukua Dar es Salaam ukaigawa mpaka eneo ambalo umepewa wajibu wa kusimamia, kila eneo la Dar es Salaam lina msimamizi wa serikali. Kila eneo. Wewe una kipande chako, mimi nimepewa kipande cha mkoa huu, waheshimiwa wakuu wa wilaya wamepewa vipande vyao, lakini unapoteremka chini mpaka wewe una kipande chako. Hakuna eneo, labda kama kuna dharura tu imetokea, hakuna eneo ambalo halina msimamizi wa serikali. Inawezekana vipi? Napita sehemu na naona kuna maji taka yamefurika, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio anaenda kusimamia kuzibua mitaro. Mpo? That's not fair. Yaani uongozi mzima huu umefeli. Badala ya kuangalia mambo ambayo ni ya msingi zaidi, tuweze kupambana kuweka mikakati. Ninatoka maofisini, kuna mambo pale na naenda kusimamia kuzibua mtaro. Hiyo ni haki? Sio sawa. Alafu tunaona kwenye TV, tunasubiri na kesho tumuone sehemu nyingine anazibua mitaro. Sio sawa. Tunaona kwenye vyombo vya habari wananchi wanalalamika, hatuchukui hatua yoyote. Yawezekana liko zaidi ya uwezo wako, umelitolea taarifa. Yawezekana hatujui tupeleke taarifa wapi. Ndio maana nataka